The scripture is Romans chapter 8, verses 12 through 16, which reads,
Somo la leo ni katika Warumi 8:12 mpaka 16 inasema,
So then, brethren, we are under obligation, not to the flesh, to live according to the flesh.
basi kama ni hivyo ndugu, tuwadeni si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili, kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkieua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
For if you are living according to the flesh, you must die. But if by the Spirit you are putting to death the deeds of the body, you will live. For all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received a spirit of slavery, leading to fear again, but you have received a spirit of adoption as sons, by which we cry out, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba.
The Spirit himself testifies with our spirit that we are children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Dear brothers and sisters in Christ, when David became the king of all Israel, the Philistines came and spread out across the valley of Rephaim.
Ndugu zangu, dada zangu mlio katika Kristo, wakati Daudi alifanyika mfalme wa Israeli yote, Wafilisti walikwenda na kujitawanya bondeni mwa Warefai.
At the time, David did just go out to fight with them without a plan.
Na wakati huu Daudi hakuondoka tu kwenda kupigana nao vita bila mpango.
He first sought the guidance of God.
Kwanza alitafuta shauri la Mungu.
Shall I go up against the Philistines?
Je, nipande juu ya Wafilisti?
Will you give them into my hand?
Utawatia mkononi mwangu?
And God said to David, Go up, for I will certainly give the Philistines into your hand.
Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
David then went up and defeated the Philistines by relying on the word of God.
Daudi akakwenda na akawashinda Wafilisti kwa kutegemea lile neno la Mungu.
David had experienced many victories in battles against the Philistines.
Daudi alikuwa amepata ushindi wa vita mara nyingi dhidi ya Wafilisti na alikuwa na ujuzi wa vita vya namna mbalimbali.
He also had many other battlefield experiences. But soon after that, the Philistines took a position in the same place once again.
Baada ya hivyo vita, Wafilisti walijipanga tena mahali pale pale.
It was the same battlefield and conditions where they had recently had a battle.
Pale pale walipopigania, hali ile ile ambayo wamepigana juzi, wakajipanga tena.
David could have just gone up to fight.
Daudi angeondoka apigane nao, lakini hapana, alikwenda kuuliza Mungu mara tena.
But David asked God once again. Then God told him a different method this time.
Ndio Mungu akampatia mbinu tofauti wakati huu.
God gave them a new strategy, saying, You shall not go directly up.
Mungu akampatia namna tofauti ya vita, akamwambia usipande, zunguka nyuma yao, ukawajie huko mbele ya miti ya miforsadi.
Circle around behind them and come at them in front of the balsam trees. It shall be when you hear the sound of marching in the tops of the balsam trees, then you shall act promptly.
Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforsadi, ndipo nawe utajitahidi, kwa maana hapo ndipo Bwana ametoka mbele yako apige jeshi la Wafilisti.
For then the Lord will have gone out before you to strike the army of the Philistines. He is inquiring of God to receive an answer and to practice by it.
Anatafuta Mungu ampe jibu ili kwamba aambatane na jibu la Bwana.
Then what about you? Whether big or small, do you inquire of God about everything?
Na wewe je, mambo madogo ama makubwa unaulizanga Mungu shauri?
In conclusion, David got help of God without utilizing his strategy, his power, and his army.
Hatimaye Daudi alipata msaada wa Mungu bila kutumia nguvu zake na ujuzi wake.
God's plan was that they must not confront them head on, but they were supposed to ambush the enemy from behind and strike them suddenly.
Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba wasiwaendee moja kwa moja, lakini wawaendee kwa nyuma, wawapige ghafla.
As David asked God and obeyed God's instruction, he won great victory again.
Daudi alipoomba na akafata shauri la Mungu, alipata ushindi mkubwa mara tena.
Because he asked and obeyed God's instructions, God helped him.
Sababu aliomba na akatii shauri la Mungu, Mungu alimsaidia, sio kwa uwezo wake, lakini ni kwa msaada wa Mungu akapata ushindi mkubwa.
Not by his ability, but by the help of God, he could make a great victory. It was not just in these battles that David asked God what to do.
Na sio katika vita hivi tu ambavyo Daudi aliuliza Mungu jambo la kufanya.
He asked God what to do in every matter, and he obeyed God's will.
Alitegemea Mungu kwa kila jambo na alitii Mungu kwa mapenzi ya Mungu.
Every time David did so, he was guided in the way of prosperity.
Yani Daudi alifanya hivyo kila wakati na akakuwa ameongozwa kwa namna ya kufanikiwa na kustawi.
Though you are a leader, or you have power, or you have authority, but you should try to hear the voice of the Holy Spirit and receive the inspiration of the Holy Spirit and be guided by the Holy Spirit.
Wewe unaweza kuwa kiongozi ama ukakuwa mtu mwenye nguvu na mamlaka, lakini tazama, shauri utafute sauti ya Roho Mtakatifu na mwongozo wake akuelekeze.
Though you do know well about things you're going to do, you should not practice them at your own discretion.
Yawezekana unajua vizuri namna ya kufanya, unafaa ufanye hivi na hivi, usiyatende kivyako mwenyewe.
Each time you practice this way, you can be guided into the way of prosperity.
Kila wakati ukafanya, fanya kwa kuongozwa na Mungu ndio ufanikiwe.
That's why David had no fear, even though he walked through the valley of the shadow of death.
Ndio maana Daudi hakuogopa hata kama alipitia kwenye bonde la uvuli wa mauti.
If you communicate with God and receive His guidance in every matter, you will prosper in all things.
Unaona, ukiwasiliana na Mungu na upate mwongozo wake katika mambo yako yote, utafanikiwa kwa yote.
It's not something that is possible only for the patriarchs.
Hilo sio jambo ambalo liliwezekana tu kwa babu zetu wa imani.
God is wiser than any counsel, and He has greater power than any leader of this world.
Hapana. Ujue Mungu ako na hekima zaidi ya shauri zote na ako na nguvu na uweza zaidi ya viongozi wote wa dunia, lakini Mungu ni mpole sana, tena ni mkarimu sana.
And He is also very delicate, and He is also very kind. I hope that you will long to receive guidance from such God.
Natumainia ya kwamba utatamani sana kupata mwongozo wa Mungu hivi.
God will certainly answer those who truly long for His guidance and prayer for it.
Na yeye Mungu kwa kweli atajibu wanaomtamani awaongoze na kuombea hiyo.
Dear brothers and sisters, to hear the voice and receive the guidance of the Holy Spirit is called to communicate with the Holy Spirit.
Ndugu zangu, dada zangu, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kupata shauri lake inaitwa kuwasiliana na Roho Mtakatifu.
To hear the voice and to receive the guidance of the Holy Spirit is a way to communicate with God the Trinity.
Kuisikia sauti yake Na kupata shauri la Roho Mtakatifu ndio njia ya pekee ya kuwasiliana na nani?
Now, let us first delve into the ways to communicate with God in order to understand how the Holy Spirit's voice is heard and how his guidance comes.
Na Roho na Mungu Tatu Mtakatifu. Hebu kwanza tuangalie njia za kuwasiliana na Mungu ndio uweze kuelewa na ye Roho Mtakatifu sauti yake inasikiwa aje na mwongozo wake unakuja aje.
We can communicate with God
Tunaweza kuwasiliana na Mungu kwa kuisikia sauti ya Mungu Baba, ama kuisikia sauti ya Bwana, ama kusikia sauti za malaika.
by hearing the voice of the Father God, the voice of the Lord, or the voice of the angels. In the Bible, we can see Moses and Samuel heard the voice of God speaking to them directly and answering him directly.
Kwenye Biblia tazama Musa na Samueli walisikia sauti ya Mungu akinena nao moja kwa moja na akiwajibu moja kwa moja. Na pia kulikuwa na Mtume Paulo aliyesikia sauti ya Bwana wakati alikuwa njiani kuelekea Damaski, na hapo ndipo aliokoka.
Also, the Apostle Paul heard the voice of the Lord on his way to Damascus, and he converted. So the voice of God, the voice of the Lord, and the voice of the Holy Spirit, they are all
Sauti ya Mungu, sauti ya Bwana, sauti ya Roho Mtakatifu ni tatu, lakini tofauti moja na nyingine.
different. The Apostle John heard the voice of the Lord when he was writing the book of Revelation, and he said that voice was like the sound of many waters.
Mtume Yohana alisikia sauti ya Bwana alipokuwa anaandika kitabu cha Ufunuo, na akasema alisikia sauti ile kama sauti ya maji mengi.
When the Virgin Mary conceived Jesus by the Holy Spirit, she met an angel and heard his voice.
Bikira Mariamu wakati wa kuchukua mimba ya Yesu kwa Roho Mtakatifu alipatana na malaika na akasikia sauti ya malaika.
For example, Prophet Daniel heard the voice of an angel.
Mfano mwingine, Nabii Danieli alisikia sauti ya malaika.
So did the Apostle Peter
Vile vile Mtume Petro
and the Apostle Paul.
na huyu Mtume Paulo.
It's no wonder that the people of faith in the New Testament heard the voice of the Holy Spirit, and some of them even heard the voice of angels.
Ndio maana hata watu wa Agano Jipya walisikia sauti ya Roho Mtakatifu na wengine sauti za malaika.
Apostle Peter heard the voice of an angel in person.
Mtume Petro alisikia sauti ya malaika mwenyewe.
And Apostle Paul also heard the voice of an angel in person
Mtume Paulo alisikia sauti ya malaika moja kwa moja.
as well. Other than this, many parts of the Bible tell us about man of God and hearing the spiritual voices.
Zaidi ya hao, na kwenye vifungu vingi vya Biblia tunapata watu wa Mungu waliosikia sauti za rohoni.
God also spoke to me with his voice a couple of times.
Mungu alininenea kwa sauti yake mara kadhaa.
For example, he told me to look up Luke 22 verse 44 to tell me that it is the will of God for us to cry out in our prayer with all our hearts.
Kwa mfano, kuna wakati aliniambia niangalie Biblia Luka 22 mstari wa 44, nikitaka kujua mapenzi ya Mungu ni gani, kusema tuombe kwa sauti zetu na mioyo yetu yote.
It was the voice of the Lord.
Ilikuwa ni sauti ya Bwana.
I was inspired by the Holy Spirit to cry out in prayer ever since I was a novice believer.
Nilisikia tu nimehimizwa na Roho Mtakatifu niombe kwa sauti. Hii ilianza tangu kuokoka.
But the problem is, the church prevented me from crying out in prayer.
Nilikuwa na shida. Kanisa nilikuwa na shiriki walinikataza nisiombe kwa sauti.
Obviously, the Bible says one should cry out in prayer.
Biblia inasema tuombe kwa sauti, lakini kanisani nikaambiwa hapana, inasumbua majirani niombe polepole, na ati majirani walinung'unika.
But the church told me to be silent in prayer because it is disturbing its neighborhood and results in complaints. I was so frustrated.
Nikakuwa nimepata shida.
So that's why I started to go to the mountain to pray.
Ndio nikaanza kwenda kwenye milima mahali faragani nikaombe.
Now, I'm about to pray on the mountain.
Sasa wakati wa kwenda maombi mlimani, nauliza Mungu, na kwani kama ni mapenzi yako tuombe kwa sauti, ni kwa nini ninakatazwa siku hizi nisiombe kwa sauti?
Father God, crying out in prayer is your will indeed. However, why is crying out in prayer forbidden these days? Which is your true will?
Na kwani Mungu mapenzi yako ni gani?
I cried out to Father God up there in the mountain like this, in the top of the mountains.
Nikaomba sana nikiwa mlimani nitafute mapenzi ya Mungu juu mlimani.
At that moment, the Lord gave me a voice.
Na ndio wakati ule Bwana akaninenea kwa sauti yake, Luka 22 mstari wa 44.
Look up Luke 22 verse 44. So I stopped praying and looked it up.
Nikaacha maombi, nikafungua hiyo Biblia, nikapata ni mahali pale ambapo Yesu alizidi kuomba sana mpaka jasho yake ikawa ni kama matone ya damu yakidondoka chini.
That it was a scene that the Lord Jesus was fervently praying so that his sweat became like drops of blood. That was the answer.
Jibu nikalipata.
But I asked again, Father God, what does it mean?
Na nikauliza Mungu, sasa Baba inamaanisha aje?
At the moment, a clear inspiration struck me.
Tena nikapata shauri moyoni, shauri nzuri tu.
Being in agony, the Lord Jesus was praying.
Bwana alikuwa katika
Means crying out in prayer. His sweat became like drops of blood.
hali mbaya, akazidi kuomba mpaka jasho ikawa ni kama matone ya damu.
How earnestly and fervently he prayed.
Inakuonyesha jinsi Yesu aliomba kwa bidii.
What did it look like?
Na kwa lilikaa aje hiyo?
The answer is clear.
Jibu liko wazi.
Crying out in prayer is the real prayer, true prayer that God wants.
Kuomba kwa sauti ndiyo ombi la kweli ambalo Mungu anatamani.
That's why our Lord Jesus cried out in prayer, and all the people of God in the Bible also cried out in prayer.
Ndiyo sababu Bwana wetu Yesu aliomba hivyo, na watu wote wa Mungu kwenye Biblia waliandikiwa kwamba waliomba kwa sauti na nguvu.
Not just the prayer, but crying out in prayers.
Sio kuomba tu, kwa sauti na nguvu.
Therefore, you should be obedient to the right way of praying.
Kwa hivyo nenda utii maombi jinsi nafaa iwe kwa mapenzi ya Bwana.
Because you didn't pray in the right way, you couldn't hear the voice of the Holy Spirit and you couldn't receive the guidance, despite of much knowledge.
Na juu wewe hujakuwa ukiomba vizuri kufaavyo, ndio maana upati shauri la Roho Mtakatifu na mwongozo wake, hata kama unajua mambo mengi.
Disobedience is the cause.
Kukosa kutii ndio imefanya uzuiliwe.
Disobedience.
There is a reason if God commands.
Hauna amani. Kuna sababu. Mungu akisema hivi ako na sababu.
Our forefathers of faith in the Bible followed the right way of praying.
Babu zetu wa imani kwenye Biblia walifuata njia nzuri hii, na ndiyo sababu, na hivyo ndivyo inafaa kuwa vile imeandikwa kwenye Biblia.
That's why, that is the way it must be. Otherwise, it doesn't work. Just piling up 5 or 10 years of praying cannot get you when you can clearly communicate with God and the Holy Spirit.
Kusema umeomba miaka 5, miaka 10 haikusaidii kama uwasiliani na Mungu na Roho Mtakatifu.
When God gave me a calling to become his servant, a pastor, he let me hear his voice, clear and strong voice.
Wakati Mungu aliniita kuwa mtumishi wake, kuwa mchungaji, yani alinikubali nisikie sauti yake safi na ya nguvu.
Then how are these voices, God's voice, the Lord's voice, and angel's voice, different from the voice of the Holy Spirit?
Je, tofauti ni gani hii sasa kusema sauti ya Mungu, sauti ya Bwana, sauti ya malaika, tofauti na Roho Mtakatifu aje?
Well, let me tell you about the voice of God first. It is as written in the Revelation.
Imeandikwa kwenye Biblia sauti ya Mungu ni safi na nzuri, sauti kama ya maji mengi, sauti nzito, sauti imejaa.
It is clear and pure, like the sound of many waters falling, rich and full. Think about the Niagara Falls in Canada.
Wale ambao mshaisikia kuhusu maji mengi ya Niagara, kuna uzito wa sauti ya maji yale.
Then you can understand to some degree. Well, the Niagara Falls in Canada,
Ukasikia sauti ya mto wa maji ya Niagara yakianguka, iko nchi ya Canada, ni sauti nzito yenye nguvu.
the sound of falling water is clear and so strong. The voice of our Father God is clear and strong like that.
Sauti ya Bwana Mungu inakuwa nzuri, safi na nzito hivi.
Where does the voice come from?
Na hiyo sauti itakuwa wapi?
You cannot pinpoint any particular point or direction.
Hauwezi ukasikia, hauwezi ukasema imetoka upande gani, juu ni sauti yenye kuzunguka.
The voice rings up the whole universe, not from or to any particular direction.
Inazunguka ulimwengu wote, inajaa ulimwengu wote, haitoki upembe moja ama nyingine.
It is clear and strong like many waters falling.
Ni kama sauti ya maji mengi.
Words cannot describe the strong voice.
Hamna maneno ya kueleza sauti ya Mungu inakuanga aje.
So anyone who hears the voice would probably live in excitement for months.
Yeyote yule ambaye anasikia sauti ya Mungu ataishi kwa furaha kwa miezi mingi.
Nobody knows how overwhelmed and full I was for months after I heard the voice.
Hakuna mtu anajua ujazo ulioingia moyoni mwangu miezi ngapi iliyofuata baada ya kusikia sauti ya Mungu.
Now the voice of the Lord is different. I heard the voice of the Lord when I tried to figure out whether it is the will of God to cry out in prayer.
Sauti ya Bwana ni tofauti. Nishaisikia sauti ya Bwana wakati nilikuwa naomba na nilitafuta kujua ni gani gani, ndio nikapata ile wakati wa kujua mapenzi ya Mungu.
It was different from the voice of God, which is clear and pure.
Lakini sauti ya Mungu ni nzito na safi, inatoka juu.
A voice came from the sky. Look up Luke chapter 22, verse 44.
Sauti ikaniambia, sauti ya Bwana, angalia Luka 22 mstari wa 44.
The following is a story when I was fasting in a prayer center.
Na kuna wakati nilikuwa niko kwenye nyumba ya maombi nikiomba.
At a dawn service, an elder delivered message.
Asubuhi moja mapema tukiomba, kuna mzee aliitwa apeane ujumbe.
He said, medicine is also given by God.
Alisema ati habari za madawa ni kazi inahusu Mungu pia.
So when you are sick, you can go to the hospital or take medicine.
Ati ukakuwa mgonjwa ni vizuri uende hospitali ama ukule madawa.
It will be good because God gave man wisdom to make medicine.
Na itakuwa ni vizuri kwa sababu Mungu ndiye alipea wanadamu hekima ya kutengeneza madawa.
But I couldn't agree at all.
Mimi sikukubaliana na yeye.
My mind said, my heart said, no.
Akili yangu, moyo wangu kasema no.
The Bible said everything will be done according to faith.
Biblia imesema yote ifanyike kwa imani.
Then what about poison?
Sasa na sumu ni aje?
Is it also given by God?
Si sumu inatengenezwa na watu? Mungu ndiye amekubali itengenezwe.
So I was confused. So after the sermon, I went into prayer room and inquired of God.
Hapana. Baada ya ibada niliondoka nikaenda maombi, nikaulizia Mungu habari zile.
So I prayed, Father God, I heard that kind of message.
Nikaomba, Baba Mungu amesema hivi huyu mzee, kweli ni hivyo?
Is that really true? Which is true?
Ukweli ni gani?
I prayed for a long time.
Nikaomba kwa muda mrefu.
Then the voice of the Lord came upon me.
Alafu sauti ya Bwana ikanijia mara ingine, ikaniambia nisome kifungu fulani cha Biblia.
Look up a certain Bible chapter. So I looked it up,
Nikafungua Biblia nikasoma.
and the answer was there.
Jibu langu lilikuwa pale.
King Asa once loved God so much, but as time went by, his heart, relying on God, changed and relied on the physicians when he got diseased.
Tazama mfalme Asa. Asa alipenda Mungu sana mwanzoni, lakini wakati ukaendelea, moyo wake ukaacha kutegemea Mungu, akabadilika, akaanza kutegemea matibabu ya madaktari akigonjeka gonjeka, na ye Mungu akamwacha.
From that point on, God turned away from him. So he got a disease in his feet in 39th year of his reign.
Baadaye akapata ugonjwa wa miguu na katika mwaka wa 39 utawala wake.
And he didn't seek the Lord, but the physicians.
Na hata amegonjeka kumtafuta Bwana, aliendelea na madaktari, akategemea madaktari na wauguzi, na Mungu alihuzunika juu yake.
He depended on the physicians. So God must have been disappointed at him. That's why he let that incident recorded in the Bible.
Ndiyo sababu Mungu akakubali andiko kwenye Biblia, mwisho wa Asa alikufa na mwaka wa 41 utawala wake.
And finally, he died in the 41st year of his reign. See, the answer is very clear.
Tazama, jibu liko wazi hapa.
I could realize that, no matter how sick he was, if he relied on God, God would have healed him.
Mimi nikatambua kwa kweli, hata kama ni mgonjwa aje, angetegemea Mungu, Mungu angemponya.
Relying on man, that God is not pleased.
Kutegemea mwanadamu haipendezi Mungu.
From the moment on, I've never been changed in teaching and practicing.
Kutokea pale, mimi sijai kubali kuwekwa chini na mafundisho aina hiyo.
That's right. This is the way the voice of the Lord comes.
Hivyo ndivyo sauti ya Bwana huja.
Then what is the difference between the voice of God, the Lord, and angels compared to the voice of the Holy Spirit?
Tofauti ni gani kati ya sauti ya Mungu, sauti ya Bwana na sauti ya malaika ukilinganisha na sauti ya Roho Mtakatifu?
These voices come from outside.
Hizo sauti zinasikika kwa nje, lakini sauti ya Roho Mtakatifu husikika ndani ya moyo wa mtu.
However, the voice of the Holy Spirit is heard from within each one's heart. So that's why you can tell. You can tell the voice of God.
Ndio sababu unaweza ukasema hii ni sauti ya Mungu, imeandikwa kwenye Biblia.
It is written in the Bible. And now you can Tell the voice of the Lord.
Alafu unaweza ukajua sauti ya Roho Mtakatifu ni gani.
It is different from the voice of God.
Sauti ya Roho Mtakatifu ni tofauti na ya Mungu, lakini ukasikia sauti ya Bwana utaguswa, utahimizwa, utazungukwa na nuru na tafsiri yake itakuelezea moja kwa moja.
But if you listen to the voice of the Lord, you're going to be moved, inspired, surrounded by light, and even interpretation is going to come right away. It is obviously different from the voice of God.
Ni tofauti sana na sauti ya Baba Mungu.
And the voice of the Holy Spirit comes within you.
Sauti ya Roho Mtakatifu inakuwa ndani ya moyo.
So that's why you can tell.
Ndiyo sababu unaweza ukaitambua tofauti ni gani sauti ya ndani na sauti ya nje.
You can tell the difference. So if you hear some voice, you have to clearly discern what it is.
Kama unasikia sauti fulani, ni vizuri utambue ni gani hiyo.
Some people receive works of evil spirits, but they say they hear God's voice or the Lord's voice.
Kuna watu pia wanapata kazi za mapepo, alafu anasema amesikia sauti ya Mungu ama sauti ya Bwana.
Some even say that God whispered into their ears.
Wengine hata wanasema ati Bwana ameninong'onezea masikioni.
Why in the world would God whisper in their ear?
Mungu akunong'onezee kwa nini?
His voice rings the whole universe, clear and pure, rich and full,
Sauti ya polepole ni sauti yake inapiga ulimwengu mzima, safi na nzito, nzuri, imejaa na iko na nguvu.
and strong. So he does not whisper.
Mungu anakuletea kanongonezo kanini?
He does not whisper at all.
Anakunongonezea nini ya polepole?
If someone hears a whispering sound in his ear, it is a voice of demon.
Ukasikia tu sauti ya kunongonezwa hivi masikioni, hiyo ni mapepo.
Demons belong to the dark, so they whisper in the ear.
Mapepo ni wagiza, ndio maana watanongoneza masikioni mwako.
Demon-possessed person hears the demon's voice.
Mtu amejaa mapepo ananongonezeago hivyo na mapepo.
But our members do not hear the demon's voice, okay?
Washirika wetu hawasikii sauti za kunongonezewa za mapepo.
The demon-possessed person hears the demon whisper in the ear.
Hizo ni za watu wamejaa mapepo. Hiyo ndio, hii ni kazi.
God is not the kind of God.
Hiyo ni kazi ya adui. Mungu wetu hayuko hivyo.
God's voice is not heard like that.
Sauti ya Mungu hainongonezei.
It's not a whispering sound.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Some people may hear the voice of the Holy Spirit, but they say they heard God's voice or the Lord's voice.
Kuna watu wanasikia sauti ya Roho Mtakatifu na wanasema hiyo ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya Bwana. Hawajui tofauti.
Well, there are such people.
Kuna watu wa aina hiyo, na mara nyingi nimewafundisha na nikawaonya.
So I gave them warnings in my sermons before. We've seen such people give a hard time to many other people.
Tushaona watu kama hao na wanafanya washirika wengine wapitie hali ngumu maishani.
Many people were tempted and stumbled, and they went the wrong way.
Mtu ameshawishiwa na ameanguka, amepotea, amedanganywa.
It is not the voice of God,
Haikukuwa sauti ya Mungu
and it is not the voice of the Lord either.
na haikuwa sauti ya Bwana hata.
To hear the voice of God, the voice of the Lord, and the voice of angels does not usually happen to the average believer.
Ndio usikie sauti ya Mungu na ya Bwana na sauti ya malaika. Si kawaida ya mtu tu muumini wa kawaida atiasikie hizi sauti, hapana.
It is a very special case.
Kuna hali maalum Mungu ameita mtu fulani atimiza makusudi fulani ya Mungu.
God calls someone to fulfill his particular providence. Anyone cannot hear it at all the time.
Sio kila mtu ati atasikia sauti ya Mungu ama Bwana ama malaika, hapana.
Even I cannot hear it all the time. Just a few times I've heard God's voice, the Lord's voice.
Mimi sijasikia kila wakati, ni mara chache sauti ya Mungu na sauti ya Bwana.
Since then, no need to hear God's voice and the Lord's voice, because I could hear the voice of the Holy Spirit to the extent that I changed into the truth.
Na sihitaji kuisikia sauti ile sana ya Mungu na ya Bwana juu kuna sauti ya Roho Mtakatifu. Sauti ya Roho Mtakatifu imenibadilisha sana.
Before I get up to the level, I heard God's voice and the Lord's voice.
Zamani kabla nibadilike nilikuwa nasikia sauti ya Bwana na ya Mungu.
But since I knew the word of God clearly, it is enough to hear the voice of the Holy Spirit alone.
Lakini sasa baada ya kujua neno la Mungu vizuri, inanitosha kusikia sauti ya Roho Mtakatifu tu.
But in the case of prophecy,
Lakini kama ni unabii, ubashiri,
it is given by the voice of God the Father himself.
inahitaji sauti ya Mungu Baba mwenyewe.
It can be given to proper individuals at proper times in the sight of God.
Na sauti ya Mungu huja kwa watu maalum wakati unaofaa mbele za Bwana.
Not just anybody can hear it easily.
Sio kila mtu ataisikia hivi hivi.
So the usual way of communicating with God for most common believers is to hear the voice of the Holy Spirit.
Kawaida ya kuwasiliana na Mungu kwa waumini na Wakristo wa kawaida ni kwa sauti ya Roho Mtakatifu.
Now, how is the voice of the Holy Spirit sound and heard?
Na sasa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu itasikika aje?
The voice of God or the Lord comes from outside.
Sauti ya Mungu ama sauti ya Bwana iko nje, lakini nimesema sauti ya Roho Mtakatifu inatoka ndani ya moyo.
But I said the voice of the Holy Spirit comes from within our hearts. The 1 Corinthians chapter 6 verse 19 says, Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and that you are not your own?
Wakorintho wa kwanza 6:19 ikasema, au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu, na ninyi sio wa nafsi zenu wenyewe?
As written, the Holy Spirit
Imeandika, Roho Mtakatifu anakaa mioyoni mwetu na anachukua miili yetu kuwa ni hekalu.
dwells in our heart, taking it as the temple. So the church building you can see around is also God's house.
Kanisa ambalo tumejenga, jengo lenyewe ni nyumba ya Mungu, na Bwana wetu Yesu ndiye kiongozi wa hii.
Our Lord Jesus is the head of it. If you defile the temple, it cannot be tolerated.
Ukachafua hekalu la Mungu, hautaachwa bure.
Let's say getting angry, quarreling, fighting, cursing, or doing something like that in the church cannot be forgiven by God.
Ati umekasirika, umepiga kelele, umetukanana, umefanya vitendo ambavyo havifai kanisani, hauachiliwi.
The temple of flesh should not be defiled like that.
Kama ni hekalu la jengo lenyewe halifai kuchafuliwa hivi.
I mean the physical temple.
Kama jengo lenyewe linachungwa hivi, na je, jengo ama hekalu la moyo ni aje?
What can we say about even the temple of heart? God the Trinity is in you. Therefore, you should not defile your temple of heart.
Usichafue na usinajisi hekalu la Mungu.
But what if you defile it? You cannot hear the voice of the Holy Spirit.
Ukalinajisi je? Utasikia sauti ya Roho Mtakatifu?
If it is you, that's why.
Even though you are a pastor or an elder,
Hata kama uko mchungaji ama kiongozi, moyo wako usipotakasika, hautasikia sauti ya Roho Mtakatifu moyoni mwako.
if your heart is not sanctified, you cannot hear the voice of the Holy Spirit clearly. Now then, what about a novice believer?
Na mtu ambaye ameokoka juzi juzi atangoja mpaka atakasike ndio aisikie?
Does he have to wait until he becomes sanctified? No. Even a novice believer can hear the voice clearly.
Hata kama ameokoka juzi juzi, anaweza akasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
If the novice believer truly loves God and prays fervently and lives by the word of God, he can hear the voice of the Holy Spirit clearly.
Kama kweli anapenda Mungu na anaomba kwa bidii na anaishi kulingana na neno la Mungu, atasikia sauti ya Roho Mtakatifu pia.
Even though he cannot hear as clearly as a man of spirit, the Holy Spirit guides him because he obeys the word of God.
Na hata kama hataisikia vizuri kama mtu wa Roho, bado Roho Mtakatifu atamwelekeza juu ni mtoto wa Mungu.
As much as he goes into spirit, he can hear the voice of the Holy Spirit all the more clearly.
Na kama ambavyo atajikaza kuingia rohoni, atasikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri zaidi.
However,
Lakini
even though you are a pastor or an elder, if you don't live by the word of God, you cannot hear his voice.
yawezekana uko mchungaji ama mzee wa kanisa na iwe hauishi kulingana na neno la Mungu, hautasikia sauti ya Roho Mtakatifu, iwe ni kidogo iwe ni kubwa.
Whether big or small, you must obey God's word.
Sikiliza, maneno ya Mungu sharti yatii yote jinsi yalivyo, na uondoe maovu yote, mambo madogo ama mambo makubwa.
You must cast off every form of evil, whether it is big or small. Even though you obey in many things,
Unaweza kuwa umetii mambo mengi,
if you don't obey in a particular thing, you are not doing good.
lakini kuna mambo fulani ambayo unafaa kutii.
You have to obey in everything, if it is the truth.
Usipotii yale utakuwa umejikwaza. Tii yote yaliyo ya kweli,
Then you can hear the voice of the Holy Spirit and you can be guided by him.
alafu utaweza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu na utaweza kuongozwa na yeye.
Even a novice believer can hear clearly.
Na hata mtu ameokoka juzi juzi anaweza akaisikia.
So if you are not a novice believer, you can hear more clearly, okay?
Kama umeokoka siku nyingi, wewe tafuta usikie sauti ya Mungu vizuri zaidi, yani Roho Mtakatifu vizuri zaidi, maana iko moyoni, anakaa na wewe.
Because the Holy Spirit dwells in our heart. If you defile your heart, all things go wrong. Those who do businesses, because you defile your heart, you cannot hear the voice of the Holy Spirit, and you cannot be inspired or guided by him, and your business go wrong.
Ninyi mnaofanya biashara, sababu umechafua moyo wako, saa zingine unakosa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na upati shauri lake, ndio maana mambo yako yanaharibikanga.
If you have selfish motives, greed, or something like that, then you cannot be guided to the way of prosperity, and your prayer cannot be answered.
Ukiwa na ubinafsi na tamaa, tabia kama hizo, hauwezi ukaelekezwa kufanikiwa na maombi yako yanakosa kujibiwa.
So,
Kwa hivyo
the Holy Spirit dwells in our hearts, taking it as the temple.
Roho Mtakatifu anakaa moyoni mwako na anachukua mwili wako kuwa ni hekalu. Kwa hivyo sauti inasikika ndani ya moyo wetu.
Therefore, the voice is also heard within our heart. Also, the voice of the Holy Spirit is not given as a clear voice like the voice of God or of the Lord.
Tena sauti ya Roho Mtakatifu haiko safi na nzito kama ile ya Mungu ama ile ya Bwana.
It's not like a clear and strong voice talking in our language.
Sauti ya Roho Mtakatifu sio safi na yenye nguvu kama vile sauti zetu zenyewe, lakini ukaitambua ni sauti moja nzuri yenye hakika sana.
But if we can just hear it clearly, it is the most delicate and surest voice. So from the next session, I'll explain in more detail about the voice and inspiration and guidance of the Holy Spirit.
Na hivi kuanzia kipindi kijacho nitakuwa naeleza mengi ya sauti hii na shauri na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
And you cannot cheat me by saying that you heard God's voice or Lord's voice, because I've already experienced all the things.
Na ujue hawezi nidanganya wewe ati uje uniambie umesikia sauti ya Mungu ama sauti ya Bwana. Mwenyewe nina ujuzi wa hizo sauti nazijua.
Not once or twice, but so many times.
Na sio mara moja ama mara mbili, ni mara nyingi.
The statement should accord with the Bible.
Ukinieleza inafaa ingiana na Biblia.
So just saying like that does not mean anything to me.
Usiniambie nisikia sauti ya Mungu hivi niambie nitakubali na nitakubali, hapana.
I don't make the person embarrassed though. I just smile at him and let it slide.
Mimi lakini siaibishi watu, hapana. Huwa nacheka tu juu nishakutambua, nacheka tu polepole naachilia.
Sometimes I let the person relax if I can. Let me conclude the message, dear brothers and sisters in Christ.
Lakini nikipata nafasi naweza msaidia. Ndugu zangu, nikimalizia, ushaiona wakati mmoja umepoteza njia mahali ulikuwa unaenda ukaenda njia ambayo ukapoteza muda mwingi, ulipanda basi mbaya ama ukaenda na gari njia direction mbaya.
Have you ever wasted your time on the streets because you got on a wrong subway train or bus, or because you drove in the wrong direction? If you make an improper decision when choosing your directions, you can even go in the opposite direction from your destination.
Wakati umeamua vitu kama hivi na unakosea, unaweza jipata umepotea hukwenda kule ulikuwa unafaa kwenda, na inakuwa gharama kwako ya wakati na nguvu nyingi before urudie kwenye ulikuwa unaenda.
It will cost much more time and effort to get back on the right track. Something similar can happen when children of God are not guided by the Holy Spirit.
Jambo kama hilo hufanyika pia wakati watoto wa Mungu hawajaongozwa na Roho Mtakatifu.
They will waste their time in their journey to heaven and in their works through life.
Anaharibu saa zake nyingi katika safari yake kwenda mbinguni, na safari yake ya uzima inachelewa.
Well, you go straight to heaven. How good it would be.
Angalia, ukaenda mbinguni safari ya moja kwa moja, sitakuwa na vizuri uende moja kwa moja kwenye New Jerusalem.
You go straight into New Jerusalem. How awesome it would be. Well, I've been always teaching you the way to New Jerusalem, the shortcut, all the time.
Nimewafundisha njia kweli ya kwenda New Jerusalem, njia ya hakika, njia safi, njia ya kweli.
If you will just obey, there is no reason to take long to go into the Spirit and the Holy Spirit.
Ukitii hautakuwa na sababu ya kwenda kupoteza na kuchelewa kufika kwenye uzima wa milele.
Wandering around and journey to heaven in life is happening quite often.
Umepotea, unatembea huku na kule ukitafuta kweli ni gani. Mara nyingi watu hupotea.
They think the way is correct, but later found out it is incorrect.
Unawaza kama hiyo njia unafuata ndio ya kweli, baadaye unakuta ulishapotea.
They think their methods proved to be good last time, so they will work this time again.
Unawaza njia ulikuwa unatumia ndio nzuri, juu ilifanya kazi last time.
But in fact, they don't.
Unafikiri itafanya this time?
On the contrary, if we are guided by the Holy Spirit at each moment, we can be prosperous in all things.
Hapana. Itakuwa nani? Ukiongoza na Roho Mtakatifu wakati wote ule, utaweza kufanikiwa kwa mambo yote.
I hope that you will be meditating on the message that you hear from today and pray fervently about it so that you can have fellowship with the Holy Spirit.
Matumaini yangu ni kwamba utatafakari ujumbe huu unasikia kutoka leo na uombe kwa bidii ndio kwamba upate ushirika na Roho Mtakatifu.
I pray in the name of the Lord that you may hear the voice and receive the guidance of the Holy Spirit and only take the best way.
Katika jina la Bwana naomba kwamba ukasikie sauti ya Roho Mtakatifu na upate mwongozo wake, uchukue njia nzuri ya kabisa kweli.
Let's think over the message and pray together.
Tutafakari ujumbe huu na kuomba pamoja.
Hallelujah, Father God.
Haleluya. Baba Mungu, acha ujumbe ambao tumesikia leo hii ufanyike imani na uzima ndani yetu.
Let the message we heard today become faith and life in us.
Father God, I'm explaining how to hear the voice of the Holy Spirit.
Baba Mungu, nimekuwa nikielezea namna kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, nikaeleza jinsi sauti ya Mungu inasikika, sauti ya Bwana inasikika, sauti ya Roho Mtakatifu inasikika pia.
I'm explaining how the voice of God is heard, how the voice of the Lord is heard, and how the voice of the Holy Spirit is heard. This is the first session.
Na ndilo somo la kwanza limeisha.
Let them understand well and make bread of it.
Acha waelewe vizuri na wafanye mkate ndani yake. Kwa hivyo, kuanzia kipindi kijacho, wasaidie waweze kuelewa namna ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri zaidi wakiendelea kusoma neno lako.
Therefore, from the next session, let them realize how to hear the voice of the Holy Spirit more deeply through the continued words. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amen.
Amen. Hallelujah. Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and Manmin TV viewers, and those who are watching via satellites, cables, and internet all over the world. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them. By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities go away. Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria. Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them. Be cleansed and made well. All epidemic diseases such as colds and fever go away from them. Protect them, Father, from any kind of germs and viruses and bacteria. Heal them of all kinds of cancers, stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's disease, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from the polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others. Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia. Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases. Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump. Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes. Let the deaf come to hear, and let the mute begin to speak. Heal accidents after effects. Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them. Father, let there be no scars left. Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life. Bless them to conceive a baby. Father, please give them blessing to conceive a baby. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them. Go away, evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness. Loosen all bonds of wickedness and darkness, and go away from them. Let the light shine on them. Father God, give them strength to cry out in prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified. Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything. Please protect your children, their homes and business, and their work with the fiery hedge of the Holy Spirit, with heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study. Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God. Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they may do. Let them confess and testify to the living God, I have met and experienced God and received His answers and blessings.
Father God, thank you. Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.